Wito huo umetolewa na Mdhibiti Mkuu wa Ubora wa Shule kutoka Manispaa ya Singida, Seif Mziray, mara baada ya mahafali ya wanafunzi waliomaliza elimu ya msingi chini ya taasisi ya Al-Wafa yenye makazi yake makuu kata Mandewa mkoani Singida. Amesema serikali inaunga kila aina ya juhudi zinazofanywa na taasisi mbalimbali katika kuwakomboa watoto yatima kielimu, hivyo jamii inapaswa kutoa ushirikiano.
Watoto yatima, serikali nayo imeweka pia utaratibu pamoja na kusaidiana na sekta binafsi inawasaidia watoto yatima. Wale ambao tukiwabaini hawana uwezo, tunaripoti serikalini na wanapata misaada. Kwa hiyo kila shule inatakiwa iwatambue watoto yatima na itoe taarifa, tujue watoto yatima ni kiasi gani, wana uyatima wa namna gani, kwa sababu yatima hata akikosa mzazi mmoja bado tunamuita ni yatima. Kwa hiyo niase walimu wakuu, viongozi wa vijiji, mitaa na vitongoji watusaidie kuwapata watoto yatima ili serikali ione namna ya kuwasaidia, kwa sababu bila kuwatambua huwezi kuwasaidia.
Awali, Katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida, Sheikh Alhaji Burhan Mohamed Mlau alitoa wito kwa jamii ikiwemo Waislamu kutoficha majumbani watoto wenye mahitaji maalumu ili wapate haki ya elimu.
Sasa niwaombe wazazi wenzangu, tuwatoe watoto wetu wakasome. Kuna wazazi wengine wanawaficha watoto. Kwa mfano, mzazi akiona amezaa labda mtoto kilema, anamwambia siwezi kumtoa, labda nitapata aibu. Hiyo sio, ni wajibu wetu na watoto, mtoto yoyote ana haki ya kupata elimu.
Taasisi ya Al-Wafa ni miongoni mwa taasisi za elimu hapa mkoani Singida ambazo zinalea, kutunza na kuwapatia elimu watoto yatima na wenye mahitaji maalumu, ambako kwa sasa inahudumia zaidi ya yatima 100.
Kwa kifupi tu, bado tuna mahitaji makubwa sana, kwa sababu bado hatujapata mfadhili hasa ambaye anasema labda hao watoto mimi nitamlipia ada au nitafanya nini. Tuna hawa wa kawaida tu ambao mtu leo anapita na acha sukari kilo 2, kilo 1, lakini mahitaji yao kitaaluma ni makubwa sana. Kiu yetu na hamu yetu ni kuwashikilia watoto kuanzia elimu ya awali mpaka ya sekondari.
Kwa hiyo ni muhimu na nikutoa wito kwamba jamii iwe na uelewa huo, lakini tuamke sasa na kuona tuna wajibu wa kuwasaidia watoto hawa yatima katika kituo cha Al-Wafa na hata kwenye vituo vingine ambavyo vinalea watoto hawa yatima.
Sina uwezo wa kuwalipa fadhila zao kwangu, ila nataka naombea dua na Allah awape maisha marefu yenye manufaa na afungulie milango ya riziki.
Nalelewa na taasisi. Nashukuru sana kwa kutulea, kwa kutulisha na kwa kutupa mavazi. Tunashukuru sana kwa kutusaidia na kututoa katika tani, kutuleta hapa katika hichi kituo cha elimu na kutupa elimu.
Nikiripoti kutokea mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.